Nikisema lengo la somo, manake tunachotafuta kuangalia nia ya Mungu kwenye ile somo ni nini. Tuko pamoja? Lengo la somo manake nini anakitafuta Mungu kwenye somo hili kitokee. Bwana asifiwe sana. Lengo la somo manake kusudi. Kusudi manake ni sababu ya kitu kuwepo. Tuko pamoja? Kusudi kwenye Kiingereza inaitwa neno purpose. Purpose manake ni sababu ya kitu kuwepo. Kwa nini Mungu ameleta somo hili na sio somo lingine? Kuna sababu za kwake, inaweza kuwa za kiofisi, amen, za kiserikali ya mbinguni, inaweza kawa kuna vitu ambavyo ameviona hapa ambavyo hajaona mahali pengine, anatamani hapa waelewe wa hapa, watu wa LAC au watu wa Morogoro, kwa sababu kwa muda huu tunatazama na watu wengi sana kutoka mitandao mbalimbali ya YouTube, TikTok na Facebook. Kwa hiyo tuna watu wengi. Kwa hiyo pia naweza kutafsiri kwamba kuna sababu ya hawa watu waliowapa Mungu kibali wawepo, waungane na sisi kwa muda huu. Ile sababu ya Mungu kuwaleta wewe uwepo na uwe sehemu ya semina, ndiyo nia anayotafuta Mungu aitokee ndani yako. Kwa sababu somo lolote nia ya Mungu isipojulikanika, lengo lake ni nini, hilo somo linapoteza maana, kwa sababu hatujui nini Mungu anataka. Lakini pia ningeweza kunyamaza ili uendelee kuchambua na kupambana hali yako, tafuta mwenyewe, nyafua nyafua ndani na kutafuta hivi nini Mungu anatafuta. Ningeweza pia kuacha, nisingetafuna vyote hivi ambavyo nikupe. Lakini sasa kwa sababu ya changamoto tulionayo kwa waamini wengi, waamini wengi hawapendi kutumia akili kufikiri kwa kina. Kwa hiyo vitu vyote akiona kigumu tu, anaacha, namwachia Yesu, namwachia Mungu, namwachia Mungu, namwachia Mungu. Anamwachia Mungu naye Mungu anamwachia yeye. Kwa hiyo kila mtu anamsubiri mwenzake. Mungu anasubiri wewe ufanye maamuzi, wewe utumie akili alizokupa. Yeye ana eneo la kwake la kiungu kufanya maingilio kwako. Lakini wewe pia una eneo la kwako kwa kutumia vitu ambavyo Mungu ameviweka wakati anakuumba, ambavyo ameviweka ndani yako kwa makusudi kabisa vikusaidie kuratibisha maisha yako nje. Ufanye maamuzi mazuri, ufikiri vizuri. Amen. Uwe na mtiririko mzuri wa maisha, uwe na mtiririko mzuri wa uchumi, uwe na mtiririko mzuri wa ndoa. Kila kitu kikae vizuri. Kuna vitu Mungu ameviweka ndani yako. Ila sasa kwa sababu pia hiyo ni changamoto kubwa sana, basi Mungu anaamua ku digest, kumeng'enya vitu vyote kuletea kwako. Na mimi nakwambia kuna wengine hata hivi ukisema watu hawagoma kuelewa. Na mimi sitaki niamini kwamba ninyi ni kati ya kundi ambalo watu wamegoma kuelewa na kutumia akili zao. Kwa hiyo lengo la somo ni la muhimu sana kulielewa. Bwana asifiwe sana. Lengo la somo ni la muhimu sana. Na hapa pia naomba nisisitize, kwa sababu leo ni siku ya kwanza, nisisitize. Kuna kitabu kimoja nimekiandika, nafikiri baada ya muda nitatoa kopi zake. Kimeshaisha tayari. Kinasema mambo unayotakiwa kuyajua yatakayokusaidia ili unachofundishwa kiwe na matokeo. Kwa sababu hapo ndio msingi mkubwa. Kusikiza, tunasikiza sana, tunafundishwa sana. Issue ni kile tulichofundishwa tunakichakataje, tunakiingizaje kwenye matendo. Hapo ndio changamoto kubwa sana. Sasa kwenye ile kitabu kuna vipengele kama vitatu. Kipengele cha kwanza kinaeleza maandalizi binafsi unayotakiwa kuyafanya kabla ya kwenda ibadani. Kwa sababu ibada inadai maandalizi zaidi. Inadai maandalizi sana kuliko kuukokota mwili kuchukua nyumbani kuuleta hapa kama kivuli kama nipo ibadani. Unaweza ukaleta mwili ukakaa hapa na bado ibada isiyo ibada kwako. Kwa hiyo kuna maandalizi unatakiwa ufanye, uwe nayo, uyajue. Yako mengi sana. Lakini mbili, nikalisema unapokuwa vitu unavyotakiwa kufanya ukiwa eneo la ibada. Kwa mfano, si mmekuja hapa, ile kwamba umekuja hapa haikupi warranty kwamba unaweza ukapata ulichokusudia hapa. Lazima ujifunze vitu vingine. Na asante Mungu, katika ufalme wa Mungu kila kitu kinafundishika. Narudia tena, nachomshukuru Mungu, katika ufalme wa Mungu kila kitu kinafundishika. Tuko pamoja? Lakini tatu ambacho nitanyofoe, kwa sababu kwa nini nimesema hii lengo, niongee mapema ili ujue ninaposema lengo ujue msisitizo wake nini.
Kipengele cha tatu, vitu unavyotakiwa kufanya baada ya kutoka kwenye ibada, kwenye semina, kwenye kongamano, kwenye mkesha, kwenye Bible study. Kuna vitu vya kufanya, kwa sababu kuelewa kitu ni mchakato. Hauwezi kuelewa kwa siku moja, hauwezi kuelewa kwa muda huu. Lazima ukirudi nyumbani upate muda wa kureview, kupitia tena hivyo. Kuna vitu vingi nimeeleza huko ndani. Sasa kitu kimoja hapo ambacho nimeeleza, kama ni semina, kanuni mojawapo, kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukijua na kukifanya katika zile notes ambazo umezichukua katika somo ambalo umejifundisha, kitu kimojawapo, ili uweze kufaidika na kile kitu, lazima uwe na uwezo wa kufanya mutasari, summary ya kile ulichojifunza, kwa sababu huwezi kusoma kila kitu. Lazima uwe na uwezo wa kufanya mutasari. Na nikisema mutasari, msisitizo mkubwa, uwe na uwezo wa kujua mawazo makuu ni nini, nini ambacho Mungu anasema na mimi. Tuko pamoja? Lazima uwe na uwezo wa kujua nini ambacho Mungu anawasiliana na mimi katika siku ya leo, nini Mungu anasema na mimi. Sasa kwenye kile hicho kipengele kuna swali nimedraft. Sasa unajuaje mawazo makuu? Sasa kwenye majibu yake nikasema njia mojawapo ya kujua mawazo makuu ya somo, fuatilia malengo ya somo aliyoyataja mtumishi husika. Kwa mfano, haya malengo nayokutajia, ni moja kati ya summary ya somo lote leo mpaka Jumapili, kwa sababu ndicho ambacho Mungu anakiwinda kitokee. Kwa hiyo zile notes zako utakapokuwa unasoma, usitoke nje ya lengo. Amen. Kwa lile lengo linakusaidia kumonitor, kusaidia unaposoma, linakuwekea mipaka. Hapa ndicho nataka kitokee. Na hata unapojiombea yale malengo ndiyo sehemu ya prayer point yako, ndiyo sehemu ya malengo, ndiyo sehemu ya ajenda ya maombi yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kingine mchungaji, tuendelee kuliombea kanisa, kwa sababu kanisa limeathiriwa na mifumo fulani ya mahubiri. Kanisa linapenda sana mahubiri ya shamla shamla na mihemko pasipo kufikiri kwa kina unachokiemkia nini. Kwa wakati mwingine ukianza kuongea hivi, mtu anasema leo semina inaboa kweli. Haoni shamla shamla, mapepo kulipuka lipuka, yani ni mtu ameamka chini, yani anataka hiyo kitu. Sikiliza, wote hapa na mimi nimepita shule. Shule ili upate ufahamu haihitaji mlipuko mlipuko na mihemko, inahitaji utulize akili, usikilize. Yani usikilize. Na hata ikitokea mwalimu anatufundisha whether ni chuoni, advance or level, shule ya msingi, anapiga pia kelele, anapiga, huyo anakuwa disqualified, anaondoa kwanza, anaboa walimu hawezi kumuelewa, wanafunzi hawezi kumuelewa. Kwa sababu lazima darasa litulie. Kacho kwanza hakuna kelele. Kwa nini? Kwa sababu ili vitu vipokelewe na vipangike ndani yako na vikupe mtiririko mzuri wa kuwaza na kupa maisha mazuri, vinahitaji utulivu wa mfundishaji, utulivu wa mpokeaji. Nilikuwa nawatafautisha mahali, nilikuwa nawaambia, unajua ni ile tu kwamba tupo ibadani, si ndio? Na ni mfumo wa serikali ya mbingu, lazima kabla ya semina lazima tuombe, na tukimaliza tuombe, lakini naweza nikufundisha hata usipoomba na ukaelewa. Shuleni tunafanyaje? Mbona mwalimu wa hisabati akija hatuanzi kwa maombi, hatumalizi kwa maombi, hatunaelewa? Ngeukia mwenzako muulize hivi, mbona shuleni hatuanze na maombi, hatumalizi kwa maombi, lakini tunaelewa. Na mtihani ukija tunafaulu. Sasa huku ndo utaratibu, ni itifaki ya serikali ya mbinguni. Lazima tuanze na Mungu maombi, maana tutambue heshima yake, tutambue msaada wake. Lakini pia tunaamini kuna vita, ushindani huko mwingi, lazima tutengeneze mazingira kumtaka Mungu. Lakini watu wanaomwamini Mungu, yani mbali ya kwamba Mungu yupo, Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo, serikali yote ya mbinguni iko hapa. Na tumeomba ili usaidie kuelewa, bado watu wanagoma kuelewa. Alafu wanatushinda hata watu wasiokoka. Shuleni huko kwenye secular education watu wanaelewa, na hawaanzi kwa maombi wala hawamalizi kwa maombi, lakini bado wanaelewa. Mgeukie mwenzako muulize, hivi shida yako nini kichwani?
Na kwa sababu tumeathiriwa kisaikolojia, aina ya watumishi ambao tunawapenda sana ni wale ambao wanachekesha, wana mlipuko, ndio mnataka, kwa sababu ndio wanaendana na tabia zetu. Lakini nakwambia duniani huko kambi ya giza, kwenye kufika kwenye eneo la kuandaa watu ili waweze kuleta mapinduzi kwenye kanisa, ili kuliharibu kanisa, training zake, mafundisho yao, usifanye mchezo. Hawezi kumkuta mtu analeta mizaa mizaa. Hata hao walio feki wanaofanya au wanafanya kwa sababu ni sehemu ya kazi yao na ndio mfumo unaoformat yao waliopewa. Lakini inapofika hata wao muda wa kuandaliwa kuleta mapinduzi, hakuna utani wala mizaa, na sio ombi kuja kwenye semina, ni lazima. Wale wako usije utakuwa kitoweo cha siku. Mimi nafikiri pia kanisa limepoteza dira kwa sababu kuna uhuru wa manyani. Ngeukia mwenzako muulize, unafahamu na uhuru, unaufahamu uhuru wa manyani? Kwa hiyo mtu eti anajisikia tu niende nisiende. Umjui Mungu wewe. Hakuna mtu anayemjua Mungu alafu akatengeneza ndani yake maamuzi yake binafsi, hii semina niende au nisiende, ambayo Mungu ameiandaa. Hawezi. Kwa hiyo Mungu awasaidie sana na atusaidie pamoja. Tupo nyakati za mwisho ambazo ni ngumu sana. Kuna sample za kila namna tutazipata na kuzipokea huku duniani. Bwana asifiwe sana. Lengo la kwanza la somo, lengo la kwanza la somo. Kwa hiyo nielewe ninaposema lengo, naelewa maana yake na kusaidia vitu vya msingi vya kunyofoa na kudaka. Lengo la kwanza la somo ni kutaka kukuonyesha maeneo ya kimkakati, ni kutaka kuonyesha maeneo ya kimkakati yanayohimizwa na ufalme wa Mungu juu ya raia zake watekeleze. Ni maeneo, ni kutaka kukuonyesha maeneo ya kimkakati, ni kutaka kuonyesha maeneo ya kimkakati. Usiruhusu mtu alale. Kama amelala pembeni yako mwamshe, mwambie hairuhusi kulala darasani. Ni kutaka kukuonyesha maeneo ya kimkakati yanayohimizwa, maeneo ya kimkakati yanayohimizwa na ufalme wa mbinguni, yanayohimizwa na ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu juu ya raia zake, juu ya raia zake watekeleze. Bwana asifiwe sana. Juu ya raia zake watekeleze. Ukishamaliza kuandika, naomba unisikilize. Alafu pia naomba ongeza spidi ya kuandika, kwa sababu kama nitaendana na spidi ya kwenu hatutamaliza leo hapa. Lengo la kwanza ni kutaka kuonyesha maeneo ya kimkakati. Watu ambao wako serikalini kwenye makampuni, hii lugha ya kimkakati anaelewa vizuri zaidi. Amen. Anaposema maeneo ya kimkakati, manake maeneo yenye vipaumbele kwanza. Yengine yapo lakini kivipaumbele, haya ndiyo yanatakiwa yapewe kipaumbele namba moja. Tuko pamoja? Kwa hiyo lengo la somo la kwanza ni kutafuta kuwaonyesha raia wa serikali ya mbinguni maeneo ya kimkakati ambayo yanahimizwa na serikali ya mbinguni, yanayowataka raia zake wayape kipaumbele kiutekelezaji. Na siku zote maeneo ya kimkakati, kwa lugha nyingine, ndiyo maeneo ya kimajira yaliyotengenezwa. Amen. Lakini pia maeneo ya kimkakati yanafunua mawazo ya Mungu ya muda ambao Mungu ameuweka. Katika nyakati tulizonazo za mwisho, labda niongee jambo la kuwasaidia. Nimeendelea kuongea na nitaendelea kuongea kama wimbo wa taifa, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho, na wote mnafahamu hizi ni nyakati za mwisho, si ndio? Na ujio wa Yesu umekaribia, muda wote anaweza kuja kuchukua kanisa lake. Ninachoomba, na kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho, jambo la kwanza, jihadhari sana na mafundisho unayosikiliza. Si kila mafundisho unatakiwa usikilize, hata kama ni mazuri kwa nje, kwa sababu lazima upate muda wa kuyapima kwenye lensi ya Mungu, kwenye microscope ya Mungu. Amen. Kwenye kipimo cha Mungu, kwa sababu kuna mafundisho mengine ni mazuri kwa nje, lakini ndani yamebeba wadudu, virus.
Na utaona unapodaka kuyatekeleza kazi, baada ya muda unagundua yanakutoa nje ya reli ya imani. Lakini yanahitaji uwe na uwezo mkubwa kujua kwamba nimetoka nje ya reli, na uwe na uwezo wa kujitengenezea vile viashiria vitakavyokusaidia kwamba hapa kuna taa nyekundu inawaka, taa nyekundu inawaka. Nje ya hapo ni vigumu sana. Moja ya kitu ambacho ufalme wa giza uliahidi, Biblia imekiri wazi kabisa juu ya nyakati za mwisho. Amen. Ni aina ya utendaji kazi wa ufalme wa giza ambao utakuja kulipoteza kanisa kwa njia ya mafundisho. Biblia inasema kutatokea na walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Ile neno kwa werevu, usifanye mchezo, kwa sababu ni aina ya ufundishaji na aina ya uwasilishaji wa message ambao yule anayelengwa mpaka aweze kujua ya kwamba hapa nadanganywa, anahitajika yule mtu afanye uwekezaji mkubwa naye kukua kiakili na kiroho, mpaka ndani yake awe na uwezo wa kuview, kutazama vitu katika lens kubwa na kuona zile pattern na pin code ambazo adui ameziweka ndani. Kwa nje lile fundisho limevishwa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Na tuna mamilioni ya Wakristo wengi wameacha imani, lakini wametolewa kwenye reli na hawajui kama wametolewa kwenye reli. Haleluya, haleluya. Nyakati hizi za mwisho, si kila kitabu cha kusoma, hata kama kimeandikwa na mtumishi anaweza mtumia anajiita mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumegundua kuna vitabu vingine vinaletwa kupotezea muda watu. Unapoteza muda unasoma tu, kwa nje ina title nzuri sana, lakini ndani unasoma sio mapenzi ya Mungu kwa muda huu kwako. Na ndio maana unapotaka kusoma unatakiwa kumuuliza Mungu kila wakati, ni kitabu gani cha kununua, kitabu gani cha kusoma. Haleluya. Kumbuka Biblia inasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Anasema huku mkiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni zama za uovu. Basi msiwajinga namna hii, tafuteni kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kipindi hiki ni kizuri sana kwa sababu tunapata muda wa kuona vingi vilivyotabiriwa kwenye Biblia, lakini ni kipindi kigumu sana. Kigumu sana, asikwambie mtu. Mwanadamu yeyote atakayepata neema kutumia katika time hii ana wakati mgumu sana, kwa sababu ndio muda sahihi ambao ulitabiriwa. Amen. Kwa hiyo tunahitaji neema kubwa sana. Si kila mikesha unaosikia huko ya kwenda, si kila kongamano za kwenda, si kila semina za kwenda. Jifunze kutafuta mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hali sio shwari sana. Na kutainuka vikundi vingi sana. Si kila vikundi vya maombi vya kujiunga. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu watu wakipotea. Si kila anayenena kwa lugha masaa 24 ni mtumishi wa Mungu. Si kila anayeweza kufanya ishara na miujiza ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ndiko ambako tunapofushwa, hata akili zetu zinakataa kuwaza. As long anafanya muujiza, mtu ana shuhuda mbili tatu, mtu aliombewa alifunguliwa, aliombewa alifunguliwa, unamwamini. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana naeleza hapa ili uelewe, lengo la somo ni kuonesha maeneo ya kimkakati, lakini mara nyingi kila maeneo ya kimkakati ya Mungu yamebeba msaada wa kuokoa raia zake. Kila maeneo ya mkakati, moja ya component kilichomo ndani yake na kitafuta kitokee ndani ya raia wake ni kuachilia msaada wa katika nyakati tulizo nazo. Si kama unaelewa kinachosema. Bwana asifiwe sana. Lengo la pili la somo ni kulipa uwezo kanisa au kulipa nguvu kanisa au kulipa ufahamu kanisa ili liweze kuokoka na maangamivu ya kila namna kutoka ufalme wa giza. Lengo la somo ni kuachilia uwezo, capacity, kubuild ile capacity, uwezo wa ndani. Lengo la somo la pili ni kulipa uwezo kanisa, kuachilia uwezo ndani, kuachilia uwezo ndani, nguvu na ufahamu, kuachilia uwezo na nguvu na ufahamu kanisa, Kulipa uwezo kanisa, kulipa nguvu kanisa, kulipa ufahamu kanisa, ili liweze kuokoka. Kwa hiyo lengo kubwa la kuachilia uwezo, nguvu na ufahamu, kinachowindwa ndani ni wokovu utokee. Wokovu unaongelewa hapa sio wokovu ule wa kuokoka, ulishaokoka tayari. Amen. Lakini kuna nia nyingine ya kambi ya giza ambayo inatafuta kutuharibia maisha yetu, ambayo haitafuti wokovu wetu, ila inatafuta maisha yetu yaharibikiwe. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unaweza ukawa mtu wa Mungu, unaweza ukawa umeokoka, lakini unaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo lengo la somo ni kulipa uwezo kanisa. Kanisa lazima liwe na uwezo wa ndani, uwezo maeneo yote, uwezo katika akili. Kanisa lazima lijifunze kuthink critically, kufikiri kwa kina katika ubora mkubwa. Unajua message ninavyoongea natamani hata Morogoro nzima ingesikia message. Lakini ninachojua saa ipo. Tutakuwa na uwezo wa kufikiria, kusikilizwa kila maeneo yote. Kulingana na maono ambayo Mungu ananisemesha, kuna siku itafika tu. Itafika tu. Itafika tu. Lakini niendelee kusema ya kwamba Mungu anataka abuild uwezo, atengeneze uwezo. Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia hata sasa ninayo mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kuyastahimili kuongea. Kwa hiyo manake ninayo mengi ya kusema, nina package kubwa, lakini nikitazama ndani yenu, you are not capable, hauna ule uwezo wa ndani wa kupokea message, ni mdogo. Kwa hiyo nataka niseme, lakini taka yangu inashindikanika kwa sababu ndani yenu uwezo wa kubeba message, manake thinking level yenu, uwezo wa kufikiri uko down. Kwa nikiongea tu naisha tu, unaanza kukata tamaa, kuchoka. Kwa hiyo Yesu, wanafunzi wa Yesu, kuna aina ya maelekezo, kuna aina ya maarifa hawakuyapata, sio kwa sababu Yesu hakutaka, kwa sababu wao wenyewe uwezo wa kupokea message. Aliwaambia wazi kabisa, hata sasa ningali nayo mengi ya kusema, lakini hamwezi kustahimili. Kustahimili neno la uwezo, maanake you are not capable, hauna uwezo ndani kupokea message. Au ndo ile Paulo anasema hata sasa ninayo mengi ya kuambia. Paulo anaongea, anarudia neno lile ambalo Yesu aliongea, hata sasa ninayo mengi ya kuambia, lakini ni wavivu wa kusikia. Yeye akaeleza address nyingine tena, akaeleza tatizo lingine tena kwamba ninayo mengi ya kusema lakini ni wavivu wa kusikia. Alafu akaeleza uvivu alikuwa anamaanisha ni upi. Akasema kwa sababu mmezoezwa kunywa maziwa na hamjazoezwa kula vyakula vya watu wazima. Maziwa, akatoa ufafanuzi pia. Maziwa nini? Ni kwa ajili ya watoto wachanga, lakini chakula ni kwa ajili ya watu wazima ambao akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Na katika dunia hii huwezi kukua kwa kutegemea kunywa maziwa tu, hii kibinadamu tu kimwili. Ndio maana katika malezi kuna zile stage za kitaalamu, amen, za kidaktari. Kuna umri mtoto utamnywesha maziwa, tena endelea maziwa tu ya mama. Baada hapo ataanza kupewa maziwa ya ng'ombe na vitu vingine, lactogen zile zingine za makopo zile, si ndio? Baada hapo ataanza kupewa uji tena, anavyoanza anaanza kupewa ule uji laini, amen. Baada hapo kila stage, baada hapo anaondokana na maziwa na vingine, anaingia kwenye chakula cha utu uzima. Na akinywa maziwa ni ile chai tu ya asubuhi ambayo wakati mwingine sio lazima, kwa sababu huu mwili ili uweze kukua, hii ubongo ili uweze kukua, ili uweze kuwa mtu kamili kibinadamu kabisa, achana mambo ya kiroho, kibinadamu kabisa, unahitaji ule vyakula mbalimbali vyenye ubora, vyenye rutuba, vyenye uwezo, wenye vitu tofauti tofauti, ili ndani yako mwili uweze kuongezeka na kuwa mtu kamili. Na mambo ya kiroho, Paulo alikutana na changamoto ndani ya kanisa. Kwenye Ibrania anaeleza ile 5:11, anaeleza ile tatizo kubwa sana kwamba kanisa aligundua alikuwa anaongea na watu ambao ndani yao hawajazoezwa kufundishwa mafundisho ya watu wazima, wamezoezwa tu kwa vyakula vya watoto wachanga ambao ni maziwa. Ni kama hivi yamkini naongea, mwingine ananishangaa, huyu mtumishi anasema nini? Unaniangalia, unajaribu kutafuta uelewe, kwa sababu akili haijazoea.
Shukruni Mungu nimempata mwalimu mtumishi hapa. Lakini mahali pengine unakuta na mahubiri zaidi kwambia tu acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Kuna level unafikia hayo mahubiri hayahitajiki wewe, ulishavuka hilo eneo. Hauhitajiki tena uanze kwamba acha uzinzi ni dhambi, sijui uongo ni dhambi. Hiyo ni level ya kindergarten ya kumuequip mtu na kujenga tabia ndani yake. Lakini kwa kadri unavyokuwa, hauhitajiki mtu akwambie acha dhambi, automatic ni application iko ndani yako na hilo hata wazo la dhambi halipo. Lakini kwa sababu sasa watu wakuu kote ndio kuambia tu acha dhambi, acha dhambi. Kila Jumapili je, jamani uzinzi ni dhambi, uchawi ni dhambi, si ndio? Inategemea na style na revelation aliyopewa huyo mhubiri wa siku hiyo, si ndio? Mtachapwa injili, mtaongozwa sala toba kila siku, kila Jumapili. Lakini nipo hapa kuambia kwamba kuna viwango inabidi kubadilika. Tuanze kuongea vitu vya kuleta mapinduzi ndani ya kanisa, ndani ya mkoa wa Morogoro, ndani ya dayosisi yetu, ndani ya kanisa la Tanzania. Tunahitaji kupata watu yani hawawazi vingine vya chini, wanawaza international, wanawaza ngazi ya taifa ndani ya dunia kuleta mapinduzi. Lakini hayo mapinduzi hayatokei kama kuna aina ya vyakula mnagoma kula. Hayatokea. Kuna aina ya mafundisho yasipoachiliwa kwenye dayosisi hii, naongelea kwa kanisa la Anglikana kwa sababu ndiko niko hapa. Kuna aina ya mafundisho yasipoachiliwa ili kanisa dayosisi haiwezi kubadilika kama. Haiwezi kubadilika. Kwa sababu mabadiliko ya dayosisi ni matokeo ya mabadiliko ya watu waliomo ndani ya dayosisi kifikra na kiroho. Mabadiliko ya taasisi, mabadiliko ya benki, mabadiliko ya kampuni lote yanaamriwa na mabadiliko ya watu waliomo ndani ya ile kampuni na taasisi au idara. Wakigoma kubadilika, kampuni haibadiliki. Kwa sababu kampuni kama kampuni haina ufahamu. Kuinuka kwake, kutoinuka kwake kunaamriwa waliomo ndani. Wana nini kwenye akili zao, wana nini kwenye mioyo yao. Ili kanisa mtaendeleza kilichofanyika waliotangulia nyuma, kama ndani ya kanisa hawatabadilika kiakili, hawatabadilika kwenye moyo, ni vigumu sana. Mtaendeleza taratibu zile zile na hakuna mabadiliko, kwa sababu wote mnawaza size moja ya fikra. Na ndio maana Mungu anapoleta, amkini sijajua waliotangulia kufundisha semina, lakini unapoona Mungu analeta fundisho kama haya kwenu ni alarm ya kwamba inatosha, mmekaa mahali hapo kwa muda mrefu, badilikeni, kwa sababu kila kwenye fundisho kuna aina ya maisha mapya ndani yake. Na ndio maana unapolipokea fundisho, unapopokea maarifa, unapokea na maisha yaliyo nyuma ya maarifa. Sio kama unaelewa kinachosema. Anasema lengo la pili ni kulipa uwezo na nguvu. Kanisa lazima liwe na power. Kuna nguvu ya kiakili, kuna nguvu ya katika roho. Lazima kanisa linahitaji liwe na nguvu, nguvu ya kuongea. Tunataka tufikie level ya juu. Hata kule ambako umeajiriwa, ukisimama kuongea, kila mtu anasema yes, sawa kabisa, huyu ndiye mtu tunamtaka kwenye taasisi na kampuni, huyu ndiye. Kwa nini? Kwa sababu makampuni mengi hayaendelei, nchi nyingi haziendelei, makanisa mengi hayaendelei, familia nyingi haziendelei, biashara nyingi haziendelei. Ni kwa sababu watu wengi hawana uwezo, hawana power ya kuongea. Kwa sababu unaweza ukaongea ukaongea, lakini usio kama unajaongea. Alafu kuna mtu anaanza kuongea neno moja tu, hilo neno linaweka alama kwenye mioyo ya watu, hawalisahau mpaka wanaingia kaburini. Inategemea unaongea kutokea kwenye platform ipi ya power, kwa sababu kila unachoongea kinapewa umaana na nguvu iliyopush hilo neno na aina ya roho iliyo nyuma ya hilo neno. Kwa hiyo lengo la somo la pili ni kulipa kanisa uwezo, liwe na nguvu, sorry, liwe na nguvu. Nimefundisha mahali, wale ambao wanafuatilia clip, nimefundisha mara kadhaa, labda mmesikia. Katika dunia hii kila kitu ili kiende kinahitaji power, kinahitaji nguvu. Biashara ili ufanye ufanikiwe kwenye soko, mtu yote aliye na power ndiye mbabe wa kutawala soko. Sio kuweka stika pale ya Yesu anaokoa. Yesu anaokoa, ile stika haikusaidii kama wewe huna power ndani. Umeweka pale watashinda nami hawatashinda. Shetani haogopi hiyo kipeperushi chako.
Ndani una uwezo kiasi gani? Sasa ile power haitokei tu kwa miujiza, lazima ukae darasani. Na ndio maana pia nguvu yoyote ukipewa bila kufundishwa kwanza haidumu, inaondoka. Lazima ufundishwe, lazima ukae chini ufundishwe, ujue nini maana hiyo nguvu, namna ya kuitunza, namna ya kuiongeza, namna kanuni zake. Kila power ina ethics zake, ina maiko yake ya kimaadili ya kutunza ili hiyo nguvu isipotee. Si kama naongea na watu sahihi humu ndani, maana naongea niko peke yangu. Ndio kile mwenzako muulize, wewe ni mtu sahihi kwenye hili somo? Mchungaji, nafikiri umesoma, unajua hiki nikiongea lugha. Changamoto nakutana nayo kwenye nafasi ya ualimu, hii ni changamoto namba moja katika changamoto zote katika huduma ya ualimu, kupata right audience, yani wasikilizaji sahihi, changamoto kubwa sana. Kwa unaweza ukawa na message nzuri, lakini mtu anayekusikiliza anakusikiliza tu kwanza mpaka sasa ameshachoka tayari, anasubiri mtumishi maliza kuomba tuondoke. Mwingine anakuja hapa utafuta kuombea watu. Usijali, nitakuombea tu. Lakini isiwe kipaumbele kwanza kuomba, maarifa kwanza. Kwa sababu nilipokuwa nasoma elimu ya maarifa, ni kwamba maarifa yana nguvu ya kumkomboa mtu na kumponya mtu zaidi ya maombi. Narudia tena kusema hivi, maarifa yana nguvu ya kukuweka huru katika magonjwa, katika umaskini, katika mateso, katika maumivu, katika shida yoyote. Yana uwezo wa kuweka huru zaidi ya mtumishi yote kubandikia mikono. Sasa haina maana inaondoa umuhimu wa kubandikia mikono, lakini najaribu kuupa nafasi ya maarifa. Na ndio maana maarifa ni zaidi ya miujiza, more than miracle. Maarifa ni zaidi ya miujiza. Miujiza, it's miracle, it's a temporary event. Miujiza ni tukio la kitambo, but knowledge is a permanent event, ni tukio la kudumu. Maarifa ni tukio la muda mrefu la kudumu, lakini miujiza ni tukio la muda mfupi. Utapewa mkate, utakula, baada hapo utasikia njaa. Kwa hiyo turudi tena ofisini, tumtake mzee wa siku, maana mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, kwake yote yanawezekanika. So unajua mistari ambayo tunaanza kujengea hoja kabla tujapiga hodi, si ndio? Tujipe matumaini ya kumwendea Bwana kwamba kwake yote yanawezekanika, kwa tumwamini yeye, kila aombaye atapewa, si ndio? Ombeni nanyi mtapewa. Anajenga mistari yake ya hoja, maana Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu, lakini anajimaliza mwenyewe kwa sababu kuna aina ya maisha hawezi kuyapata kwa kutegemea kuomba tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini hapo hapo anasema kulipa uwezo, kulipa ufahamu kanisa lipate ufahamu, understanding, uelewa. Kanisa anatakiwa lifikie level lijue vitu vinafanyikaje fanyikaje. Swala sio tu toka kemea nguvu za giza, wakuu wa anga. Si swala nauliza, unawajua wakuu wa anga au unawatamka tu kwa mdomo? Kanisa lielewe. Likisema tunaombea ardhi, lijue ardhi ni nini, lielewe kimfumo wake, ardhi jinsi inavyo cooperate, inavyofanya kazi kiushirika na mwanadamu. Ardhi inafanya kazi. Lazima tujue tunapoombea anga, anga likoje? Tunapoombea wanadamu tunaombeaje? Tunapodili na mapepo lazima ujue mapepo ni nini, ufalme wa giza ni nini, linafanya fanyikaje? Biblia inasema watu wangu wanaangamia sababu hawana maarifa. Watu wanaangamia kwa sababu hawana maarifa. Kwa tumekuwa na kundi kubwa ndani ya zizi la Mungu lakini halina ufahamu. Na serikali ya mbinguni inapata hasara kwa sababu no production, hakuna uzalishaji. Kwa tumerudikana ndani, na kwa sababu hakuna uzalishaji ndio inatokea malumbano, masengenyo. Hauwezi kumkuta mtu aliye ndani ya zizi anayejua kilichomfanya awepo ndani ya zizi na akafanya kazi. Hauwezi kumkuta anafanya umbea, hauwezi kumkuta siku moja. Kwa hiyo ufindishaji, masengenyo, maumivu ambayo tunaachilia ndani ya makanisa kwa sababu hatuna kazi. You'll never find, huwezi kumkuta mtu ambaye hayuko busy na kazi akawa na muda wa kufanya umbea, hana huo muda.
Kwa hiyo mafarakano yanavyokuwa makubwa ndani ya kanisa, mipasuko, matabaka yote yanatokea kwa sababu watu hawana kazi. Watu hawafanyi kazi. Kwa wanabaki kujivunia tu kwa mimi nimeokoka na miaka 20 kwenye wokovu, so what? Baada hapo nini? Nimekaa kwenye wokovu miaka 30, okay, ili iweje? Kwa sababu shida sio umekaa kwenye wokovu miaka mingapi, kwenye utumishi miaka mingapi, swala matunda ya kazi yanasemaje? Haleluya. Lengo la tatu. Tutaenda tu. Tafika tu. Lengo la tatu. Lengo la tatu ni kulisaidia kanisa namna ya kuifanya sura na mfano wa Mungu kuwa dhahiri kivitendo. Hii nimeipenda sana, Roho Mtakatifu, asante. Lengo la tatu ni kulisaidia kanisa namna ya kuifanya sura ya Mungu, sura na mfano wa Mungu. Kumbuka ni ile Mwanzo 1:26 anaposema na tuumbe mtu kwa mfano kwa sura yetu. Maana yake kila mwanadamu amebeba sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Sasa lengo la somo ni kufanya ile sura ya Mungu na mfano wa Mungu uliomo ndani yako, unawezekanaje uwe dhahiri? Kwa sababu unaweza ukawa na sura ya Mungu na mfano wa Mungu kimakaratasi, kwa maana tu umeandikwa tu umesoma, okay, mimi nimebeba sura ya Mungu. Lakini hiyo sura ya Mungu na mfano wa Mungu ni maisha ya Mungu ndani yako, ni sura ya Mungu ndani yako, ni Mungu 100% ndani yako. Si kama unaelewa kinachosema. Ni 100% ya Mungu mwanadamu ndani yako. Kwa hiyo lengo ni kulisaidia kanisa namna ya kuifanya sura na mfano wa Mungu kuwa dhahiri kivitendo, ili kuleta matokeo au mapinduzi chanya duniani ambayo ufalme wa giza au na vibaraka vyake hawawezi kuleta aina hiyo ya matokeo. Roho Mtakatifu. Ni kulisaidia kanisa, kulisaidia kanisa. Kwa lugha nyingine, semina iliyopo ni msaada ambao Mungu ameuleta kwenu. Lakini msaada wake ni kulisaidia kanisa ile sura ya Mungu na mfano wa Mungu aliyoweka ndani ya mtu. Nini kifanyike ili uwe dhahiri? Kwa sababu ule mfano wa Mungu, na anaposema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, mfano wetu na kwa sura yetu, ile ni Mungu mwenyewe aliyejiweka ndani ya watu. Ni maisha bora aliyoweka ndani ya watu. Ni nafasi kubwa ambayo viumbe vingine hawajapewa hiyo nafasi kwa kuwekwa ye Mungu, kwa sababu ile tuumbe mtu kwa mfano na kwa sura, maana ni Mungu aliyejiduplicate ndani ya mtu. Swali, kile alichokiumba, alichokiweka ndani yako kwa sura na kwa mfano wako, unawezaje ukileta kiwe dhahiri? Kwa sababu ndicho kilichobeba maisha yako, ndicho kinacholeta umaana wa wewe kuwepo duniani. Kwa sababu usipojua namna ya kuunlock, kufungua zile pattern zake, kufungua zile pin code zake, kufunua zile password, nini kifanyike yule Mungu aliye ndani yangu awe dhahiri nje kwenye uchumi? Kwa sababu ule mfano kwa sura ya Mungu, mfano wa Mungu na sura ya Mungu aliyoweka ndani yako, ile ikiwa dhahiri ndio inayokufanya wewe uwe umesema umefanikiwa, ndio inakufanya wewe uwe mtu mkuu duniani. Hauwezi ukawa mtu bora nje ya sura ya Mungu na mfano wa Mungu, huwezi. Kwa lugha nyingine, anaposema tuumbe mtu kwa mfano na kwa sura yetu, maana yake huyu mtu awe na identity moja kama ya kwetu, abebe ile utambulisho wetu kwake, kwa namna ambavyo tukimtazama huyo mwanadamu tuwe na uwezo wa kujiona sisi ndani yake. Haleluya. Kivitendo, huyu mwanadamu akisimama mbele za watu akianza kuongea, aongee kama sisi tunavyoongea, alete matokeo kama sisi tunavyoweza kuleta matokeo, afanye vitu kama sisi tunavyoweza kufanya vitu inavyotakiwa. Sasa hili somo natafuta kuweka kukusaidia ile sura ya Mungu inawezekanaje iwe dhahiri.
Kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Jambo la msingi, msisitizo mkubwa wa neno kujifunza upo katika maeneo gani? Tunakumbuka kichwa cha somo, si ndio? Neno kujifunza, nakumbuka maeneo unayotakiwa kujifunza kwa bidii. Ile neno kujifunza naomba nilichambue hapa maana yake nini. Mpaka sasa umeanza kupata picha. Amen. Kupata picha na kupata ufahamu kwamba okay, aha, ndicho ambacho Mungu anakitarget ndani yangu kwenye hii semina. Sasa ili nipanue ufahamu zaidi, ili ninaposema neno kujifunza, amen, msisitizo mkubwa wa neno kujifunza upo katika maeneo kama matatu hivi au manne. Nitaja neno la kwanza. Okay, labda kabla sijaendelea naomba nikutafakarishe vitu vichache. Kwa mfano mama hapa, unapoenda shule unaenda kufanya nini? Kujifunza. Lakini ni wachache wanaojua msisitizo wa kujifunza. Amen. Yaani concept kubwa ni nini? Wazo kuu ni nini la kujifunza? Amen. Sasa nitakapokuwa nakutajia hapa ndio utajua kwamba Mungu alipoleta ile somo, kwa nini anasema tuwekeze maeneo ya kujifunza. Neno kujifunza, nini anawasiliana sisi Mungu? Nini anataka tuelewe? Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno kujifunza msisitizo wake upo maeneo mengi sana, lakini eneo la kwanza, neno msisitizo upo ni neno kujifunza, msisitizo wake upo katika ongezeko la kiufahamu. Ongezeko la kiufahamu. Ongezeko la kiufahamu na katika roho na kiakili na katika akili. Ufikie kiwango cha juu cha ubora wa uelewa juu ya vitu kama Mungu anavyoelewa au anavyojua. Ufikie kiwango cha juu cha uelewa. Msisitizo mkubwa upo katika ongezeko la kiufahamu. Kujifunza manake kinachowindwa hapo ni ongezeko la kiufahamu, kwa sababu baada ya kujifunza kinachotafutwa hapo ni ongezeko la kiufahamu au kiuelewa. Ongezeko la kiufahamu au kiuelewa. Kwa hiyo kujifunza ni kutoa muda wa kukaa darasani, lakini kinachowindwa ni nini? Nasubiri mmalize kuandika tayari. Naomba nitazame. Asante Roho Mtakatifu. Mungu anapotusisitiza tujifunze, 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 kama somo lilivyokuja. Amen. Kwamba maeneo unayotakiwa kufanya kujifunza kwa bidii. Amen. Kujifunza kwa bidii. Swali tunamuuliza kama nafasi tunaokutana na Mungu, unaposema kujifunza, emphasis yako nini? Msisitizo wako nini? Lakini majibu aliyopo ni kwamba msisitizo mkubwa kujifunza ni kwamba ndani yako litokee ongezeko la kiufahamu na kiuelewa. Kwa sababu kujifunza kunahusisha maarifa. Na always, siku zote unajifunza kitu usichokijua. Kitu unachokijua hamna sababu kujifunza, kwa sababu tayari umeshakijua tayari, ni cha kwako na kimeshakupa maisha. Amen. Tunajifunza kitu tusichokijua. Kwa hiyo msisitizo wa kujifunza, Mungu anaposema na ninyi kwamba maeneo unatakiwa kufanya, unatakiwa kujifunza kwa bidii. Anaposema kujifunza, maana yake msisitizo wake ni kutaka kuona ongezeko la kiufahamu ndani yako linatokea. Lakini ufahamu ambao una balance, maana yake ufahamu wa kiroho na kiakili. Na kwa nini iongezeke? Ili ufikie kiwango cha juu cha ubora na uelewa. Ubora na uelewa. Amen. Ubora na uelewa juu ya vitu kama Mungu anavyoelewa. Utafsiri vitu kama Mungu anavyotafsiri.
Amen. Ufikie kiwango cha uelewa wa juu, akili yako inakuwa na uelewa wa vitu. Kwa mfano, unakutana na shida ya mume wako kwenye ndoa au mke wako, na siku zote matatizo yote yanayotokea kwenye ndoa, kwenye maeneo yote, Mungu huwa anatumia kama fursa kupima ongezeko la kiufahamu wako na kimatumizi yake. Narudia tena, siku zote kwenye matatizo ya aina yote unakutana nayo, wewe unatafsiri kama ni jaribu, kama ni tatizo. Kwa Mungu ni fursa kubwa kupima uwezo wako wa ndani, kupima ongezeko la kiufahamu na lina uwezo gani wa kusaidia kimatumizi. Na ndio maana ukielewa hivi, mtu matatizo hayatayachukia, kwa sababu yeye atatumia kama sehemu ya kujipima, kujifanyia assessment, kujikagua kwamba nimejiandaa kiasi gani. Amen. Nimejiandaa kiasi gani. Kwa hiyo tatizo likitokea, ikitokea katika lile tatizo limeweza kumshinda yule mtu, atatoa machozi, si kwa sababu ya maumivu, atatoa machozi kwa sababu ametengeneza aibu na kujishusha thamani mbele za Mungu. Ameonyesha kwamba yeye ni failure kiasi gani, lakini pia ameonyesha mbele ya jamii ya wanadamu ya kwamba mzembe kiasi kwenye maandalizi. Sika unaelewa kinachosema? Ndio maana nimesema kuna level ukifikia matatizo unayatafsiri tofauti kabisa, na hata unavyoiangalia, unavyokabiliana nayo, hukabiliana nayo tu kwa maana ya kuyashinda. Hautafuti kushinda, unatafuta kuprove failure ya shetani, kuthibitisha namna shetani kwamba hajui, na kuprove na kuhakiki kwamba Mungu aliye ndani yangu ni bora kwenye ufahamu, kwenye uwezo, na nina uwezo wa kupangua kila pin code, kupangua kila vifundo na kufanya kwa ubora mpaka shetani anashangaa, huyu amebeba sura ya Mungu. Huu uwezo sio wa kawaida. Mimi nasikia, unajua naongea hivyo, mimi nasema mtumishi bwana, haya mambo haya. Wewe shusha fire hapa. Wewe shusha fire. Kumbuka sitakuwa na ninyi miaka yote hapa. Jumatatu naondoka. Utakuwa na nani wa kushusha fire au utamsubiri mtumishi mwingine akamleta kushusha fire? Ninachofanya hapa ni kutengenezea uwezo binafsi, uweze kujisimamia mambo ya imani. Na moja kati ya mafundisho na mahimizo ya muhimu sana kwa kanisa nyakati za mwisho, kanisa lazima jifunze kujisimamia mambo yake mwenyewe. Kwa sababu sasa kwa masikitiko makubwa, watu wengi sana waamini hawana uwezo wa kujisimamia mambo yao wenyewe, wanategemea watumishi ili maisha yao yaende. Na kwa sababu hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Imekuwa ni tatizo kubwa sana kiasi kwamba hata mtu kichwa kimuuma hawezi kuomba. Hawezi kuomba. Hawezi kuomba, kichwa kinamuuma hawezi kuomba. Tumbo tu limembana hawezi kuomba. Mafua hawezi kuomba, hata mtumishi amuombee mafua. Paka amelia tu dirishani, bundu amelia, nguvu za giza, mapepo haya, wachawi wamekuja kuniloga. Pasipo kujua kwamba ni viumbe kama wewe, wana mishemishe zao, ni namna yao ya kuongea. Siku moja Mungu alinisemesha kitu cha ajabu sana nikiwa Tanga mjini. Akasema, unapokutana na viumbe vyangu, whether ni paka au ni mbwa au ni bundi, wanapolia wanavyoweza kulia, usitangulie kuona ubaya zaidi, tangulia kuona uumbaji wangu zaidi ndani yao. Tangulia kuona uumbaji wangu ndani yao. Kwa nini unaona tu nguvu za giza, nguvu za giza? Kwa sababu ndicho kilichojaza moyo wako. Yaani nguvu za giza zimejaa kwenye moyo wako kuliko taarifa za Mungu. Mgeukie mwenzako muulize, sema tu kweli. Bundi ametokea usiku. Unaona wewe cha kwanza ni nini? Akitokea saa 6 unashusha fire mpaka saa 12, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa pepo anapiga, shetani anamwangalia. Mungu anasema vipi mzee, hao watu wako? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo msisitizo mkubwa upo kwenye ongezeko la kiufahamu. Kwa hiyo wiki hii ndio maana mwanzoni nimesema ombea sana akili zako.
Wiki hii ni wiki ya kufinyangwa, kutengenezwa. Amen. Kutengenezwa, kufinyangwa. Kutoka hapa tunakuwa super. Kwa hii ni zaidi ya seminar, ni training. Mungu ameiandaa mle kufanyiwa training. Kwa kufanya semina ya kuandaa watu walete mapinduzi makubwa ndani ya kanisa, ndani ya mji, ndani ya mkoa, ndani ya nchi. Lakini hatuwezi kufikia level kama ndani yetu hatuko tayari. Kwa hiyo lengo, msisitizo mkubwa wa kwanza upo wa neno fundisha, kujifunza, ni upo kwenye ongezeko la kiufahamu katika roho na katika akili, ufikie kiwango cha juu cha ubora wa uelewa, ubora wa uelewa, amen, juu ya vitu kama Mungu anavyoelewa au anavyojua. Kwa hiyo ufikie kiwango kama yake katika mfumo wote wa kuwaza, ufikie katika ubora mkubwa, amen. Mbili, katika mfumo wote wa kutafsiri vitu, kuona, uweze kuona kama Mungu anavyoona na utafsiri vitu kama Mungu anavyotafsiri, amen. Bwana asifiwe sana. Lakini katika mfumo wote wa maamuzi uamue kama Mungu anaamua. Sasa nikushauri pia, kama simu yako ina uwezo, ubao ukijaa piga picha. Si ndio? Yaani kama simu yako ina uwezo, ila kama haina uwezo usiitese simu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapiga tu picha kwa sababu si slide imejaa, si ndio? Ukishajaa piga picha. Japo haiondoi umuhimu wa kuandika. Naongea hivi kwa sababu ya kukomboa muda. Mambo ni mengi. Lakini pia tutaona namna ya kutengeneza flash ili watu, kama tutapata muda kutengeneza flash ili watu waweze kusikiliza. Amen. Tutatengeneza flash ili watu wasikilize na kusikiliza na kusikiliza, wapate muda wa kurudia na kurudia. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, jambo la msisitizo mkubwa wa neno kujifunza ni kumruhusu Mungu. Ni kumruhusu Mungu akufinyange, akuandae, akutengeneze, akuedit. Hiyo ni lugha ya KIT. Akuedit. Atoe visivyofaa ndani yako, aweke vinavyofaa kama yeye atakavyo, mpaka ufikie kimo chote cha Kristo cha ukuaji. Lengo, msisitizo wa pili wa neno kujifunza ni kumruhusu Mungu. Andika tu afu nikupe ufafanuzi yake. Ni kumruhusu Mungu. Ni kumruhusu Mungu akufinyange, akuandae, akutenge, akutengeneze, sorry, akuedit, atoe visivyofaa, aweke vinavyofaa ndani yako kama yeye atakavyo, kama yeye atakavyo, kama yeye atakavyo, mpaka ufikie kimo chote cha Kristo. Kimo chote cha Kristo. Moja, katika ufahamu wote. Mbili, katika hekima yote. Tatu, katika ujuzi wote. Nne, katika utimilifu wote. Tano, katika werevu wote. Sita, katika uwezo wote. Hii ni ajabu sana. Mwamsha anayelala. Mwamsha anayelala. Msisitizo wa neno kujifunza ni kumruhusu Mungu akufinyange. Sasa hapa naomba nitazame, itakusaidia kitu. Naomba nitazame kisha maliza kuandika. Na sio rahisi kumaliza kuandika haraka, lakini angalau ujue. Mungu anaposema jifunze. Okay, labda tuache mambo ya Mungu, si ndio? Kwa nini unaenda shule? Unaenda kujifunza, si ndio? Lakini tafsiri ya kujifunza manake ni kutoa muda wako, si ndio? Kumruhusu yule mtu afanye anachotaka, afanye anachoona yeye ni sahihi kwenye moyo wako, kwenye akili zako, si ndio? Abadilishe mfumo wa kuwaza kwako, uanze kuwaza kama anavyowaza, kwa sababu lengo la kujifunza, kuna kitu hakijakaa vizuri, haukijui. Amen, haleluya. Kwa hiyo Mungu anaposema jifunze, msisitizo mkubwa ni kwamba umruhusu yeye. Amen. Kwamba sasa kwenye Kiingereza, kwenye Kiswahili anasema jiachilie, dedicate yourself, devote yourself, jiachilie, be open, fungua moyo wako, si ndio? Halafu mruhusu Mungu akutengeneze anavyotaka kwa njia ya maarifa. Amen. Akuedit. Kuedit ni kusahihisha, unakuwa na uhuru wa kusahihisha kitu. Amen. Kwa mfano ukipiga picha au passport, si ndio? Wale wataalamu wa IT camera wanaanza kuedit. Wana uwezo kuondoa mpaka vipele usoni, wakutengenezea uso kabisa kama makeup. Hiyo ndio kuedit. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaruhusu neno jifunze. Mungu anaposema jifunze, maana yake nipe nafasi nifanye mimi ninachoona kwako. Amen. Na kitu kimojawapo, nitoe visivyofaa, niweke vinavyofaa. Si kama lugha naongea labda ya juu sana. Bwana asifiwe sana. Umruhusu Mungu, amen, afanye anavyotaka, akutengeneze. Kwa lugha nyingine, yani be flexible on the hand of God. Yani nikisema be flexible, yani uwe huru kwenye mkono wa Mungu kwa namna ambavyo akikugeuza unageuzika. Amen. Akikusahisha unasahihishika. Akitaka kutengeneza unatengenezeka. Akikukosoa unakosoleka. Akitaka kutoa vitu kinatoleka, kwa sababu ndani yako huna vizuizi tena, huna misimamo yoyote. Lakini kanisa tusipofikia level hiyo, kiwango hiko cha kuwa huru kwenye mkono wa Mungu, watu wengi sana wabishi. Ndio maana mtumishi anaweza kaongea mtu akabisha. Anaweza mtumishi akasema Mungu anasema kwa sababu kupitia kinywa cha mtumishi, mtu anagoma, anaweza akakosoa. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu hayuko flexible kwenye mkono wa Mungu. Manake bado ni mtoto, kuna ujinga mwingi, hajui. Hajui. Kwa nataka tufikie level tuwe huru ndani ya mkono wa Mungu. Hiki ninachoongea ni zaidi, unajua kinachokupa hapa kinaweza ni zaidi ya seminar. Kwa sababu ni maisha yako binafsi ukiwa nyumbani, kwa sababu kuna vitu vinakupa mwongozo, vinakupa ufahamu wa kujua siku zote Mungu anapotoa nafasi ya kutaka kunifundisha, kuna kitu anatafuta akitengeneze ndani yangu. Kuna vitu vingi sana vimeharibika ndani yetu, kimfumo wa kuwaza, kimfumo wa kutafsiri vitu, lakini Mungu anataka atutengeneze, atufinyange mpaka tufikie kimo cha Kristo katika ufahamu wote, katika hekima zote, katika werevu wote, katika utimilifu wote, katika uwezo wote. Inawezekanika katika jina la Yesu. Inawezekanika. Inawezekanika katika jina la Yesu. Shetani amekuwa na kiburi sana. Anajiinua na kujiita Mungu, hata sifa kuitwa Mungu hana. Na watu wanamwabudu kwa sababu kanisa they are still baby, ni wachanga. Kanisa halitaki shule. Nimewaambia, nafikiri ndio kauli mbiu ya mwaka huu, mara nyingi nimesikia na himizo sana Roho Mtakatifu. Kitu kitakacholisaidia kupona kanisa, lazima kanisa lirudi darasani, lirudi shule ya Roho Mtakatifu. Kukubali kufundishwa ibadani, kukubali kufundishwa Bible study, kukubali kufundishwa na Mungu yeye mwenyewe anasoma Biblia. Kanisa likigoma kurudi darasani limeharibika zaidi na mbingu inapata hasara. Kwa sababu kuna aina ya maisha hatutakuwa nayo duniani. Kuna aina ya udhihirisho wa kitu cha Mungu hatutaweza kufanya. Kuna aina ya matokeo ambayo mbingu inategemea sisi kutengeneza, hatutatengeneza matokeo. Kwa nini? Kwa sababu hatuwazi kama wanavyowaza, hatuoni kama wanaona, hatuwezi kufanya vitu kama wanavyofanya. Kwa nini? Kwa sababu tumekimbia maarifa. Maarifa ndiyo mawazo yake, ndiyo maelekezo yake, ndiyo miongozo yake, ndiyo kanuni zake, ndiyo sheria zake, ndiyo taka yake. Ni wavivu sana watu. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja aliniambia neno gumu sana, lakini baadaye alinitia moyo. Akasema, Ndile, ukienda kwa staili ya ufundishaji wako utakosa watu, maana watu wanapenda hamshamsha. Kwa ukianza kufundisha, kwa sababu unapomfundisha mtu anaona wajibu zaidi kuliko kusubiri muujiza.
Na watu wengi saizi kisasa hawataki kuwajibika. Kwa sababu the more namfundisha anaona sasa hii kitu hii sasa mbona sasa kama anaanza kupata deni kubwa, jukumu kubwa. Na akili za Wakristo wengi hawataki mafundisho kama haya. Na Biblia ndio inasisitiza, ndio inataka mafundisho kama haya. Watu wafundishwe, wajue kweli, ile kweli iwaweke huru. Lakini akanipa moyo, akatia moyo, akasema, kwa mchungaji, akasema as long umeendelea kusimama kwenye dira ya Mungu, simama. Baada ya muda wataelewa, baada ya muda watakupa mkono wa shirika, baada ya muda itahitajika tu. Na nimeona matokeo makubwa sana. Sijakuja hapa kuja kuchekesha. Sijakuja hapa kwa ajili ya kutia moyo vitu ambavyo sio vipaumbele vya Mungu. Na wala hainipi shida kama anachosema wewe upendeki. As long as Mungu ndiye anapenda, mimi hainipi shida, nitasema. Kwa sababu kanuni ya maandalizi ya kiserikali ya mbinguni hatutaki kuandaa mafundisho au mahubiri kwa kuangalia nini watu wanataka, Mungu nini anataka. Yaani hapo ndio pana changamoto kubwa sana. Sasa watu wengi hawataki, lakini Mungu anataka. Kondo ile kama ya Isaya kwamba sasa wewe hubiri, hata kama atakimbia hubiri mabenchi, hubiri viti, chapa injili, wacha wakimbie wakasirike. Mtu mmoja nilikuwa nafundisha akatoka anasonya kabisa, amekasirika. Baadaye ilikuja kufunuliwa kwa sababu vitu vinaharibika vya ufalme wa giza. Kwa sababu ufalme wa giza vitu vingine hivi wanawachezea tu akili yenu. Shetani anachokitafuta kitu cha kwanza kwa mwanadamu ni akili. Pakichezwa hapa, the game is over. Ndio maana deliverance, maombi ya ukombozi ya kwanza sio kutoa mapepo. Maombi ya ukombozi ya kwanza ambayo ni ya muhimu ni ukombozi wa akili. Yaani hapo, hey. Yaani hata hivi ninavyoongea kinachokufanya usinielewe ni akili. Usisingizie mapepo, ni akili. Kinachofanya naongea hapo unanitazama tu, yani una load wewe, unazunguka. Yaani niko pointi ya 8, we bado uko ya kwanza na hauelewi kwa sababu ya akili. Na hakuna nguvu za giza wala madhabahu za ukoo hapa. Na hata wakija wanadii kwenye ufahamu, kwa sababu unajua mtu ni akili kwenye uelewa vitu. Shindwe nguvu za giza katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Oh, naomba nitaje pointi ya mwisho tuombe. Kitabu cha Efeso mlango wa 4:13. Huo ndio shida ya kimaandiko. Utasoma wakati wako, labda nisome kwa sababu ipo kwamba kwa nini Mungu anataka msisitizo wa kujifunza, manake tufikie ile kimo cha Kristo katika uelewa. Efeso 4:3-13 anasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja. Haleluya, sema kuufikia umoja. Anasema tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa na utimilifu, kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wote wa Kristo. Hapa ufikie cheo ni mchakato. Na niwaambie hapa, sija kudanganya watu kwamba hakunaga mtu anayefikia kimo cha Kristo kwa kuombewa. Lazima upite kwenye mchakato, kwenye process. Na kwenye mchakato inahusisha gharama, inahusisha muda. Lazima ubuy time, ina die time. Huwezi kukua, ni kama vile mbegu kipanda haiwezi kukua siku moja. Na hii ndio logic ya pia semina kuweka siku 8, angalau zisukume sukume. Lakini baada hapo inadai muda. Hauwezi kubadilika kwa siku moja. Hauwezi kuwa bilionea kwa wakati mmoja. Hauwezi kuwa na upako wakati mmoja. Hauwezi kuwa mwalimu bora, mtume, mwimbaji mzuri kwa siku moja. Hauwezi ukapata kibali na sifa na heshima katika taifa, kwenye mkoa huu, katika uimbaji kama unavyoimba, watu wakawafahamu kwa siku moja. Lazima upite kwenye mchakato wake. Sasa hapa wengi wanakimbia. Wengi wanakimbia, wanatafuta shortcut. Wanakimbia, wengi hawapendi mchakato, na hasa vijana wengi hawapendi. Hata watu wazima wameathiriwa na hiyo roho. Watu Wengi wanatafuta kuombewa ili waponywe, lakini wachache wanatafuta maarifa ya kutengeneza uponyaji wa kudumu. Wengi wanatafuta kuombewa wapate utajiri kwa kuombewa. Wengi, wengi, na ni wachache ambao wanataka Mungu awafundishe kwa mchakato wake ili waweze kuwa bilionea. Kitu chochote kinachokuja kwa shortcut unakipata, kinaondoka pia kwa shortcut. Si kama unajua umuhimu wa kinachosema. Ni maombi yangu kwako ujue uthamani wa chakula kinachokupa, uzito wake na uthamani wake. Bwana asifiwe sana. Ya mwisho, ikesho tuangalie kipengele kingine kabisa cha habari ya maarifa, msisitizo mkubwa. Sasa hapa ni kama najibu swali, kwa nini Mungu anataka tujifunze, si ndio? Tatu ni kwa sababu ufalme wa giza unafanya kazi katika kina kikubwa cha siri na mafumbo, mafumbo na mficho. Kwa sababu ufalme wa giza unafanya kazi katika kina kikubwa cha siri na mafumbo na mficho. Kwa namna ambavyo mimi na wewe tunaomwamini Mungu tufikie kiwango cha kuelewa hayo mafumbo yao, siri zao, mificho yao, lazima na sisi tuwekeze katika kujifunza, tuelewe ufahamu wa kimungu. Haleluya. Nasema haleluya watakatifu. Naomba mtazame shamba za kuandika. Roho Mtakatifu, ni maombi yangu na naombea Mungu awape neema ya kubadilika kabisa. Ni maombi yangu toka moyoni mwangu kabisa. Nyie watu ukilitazama kanisa linatia huruma sana, linatia huruma sana. Watu wamechoka na safari ya wokovu, watu wamekata tamaa, watu wamerudi nyuma, wameamua kupaki pembeni, wamesamisha safari yao. Na ukiangalia, ukianza kusoma mioyo yao, wamejeruhika kwenye mioyo yao, wamekata tamaa. Lakini pia ukifuatilia kwa nini, kwa sababu kukata tamaa, kujeruhika, kuchoka, kurudi nyuma, hata kufa kabla wakati wake ni matokeo ya kisu cha nyuma, kitu cha nyuma. Utakuja kugundua kwamba hawa watu hawajakuwa katika ufahamu wa Mungu. Kwa sababu nilichojifunza, kwa kadri unavyokuwa, matatizo yanapoteza umaana, kwa matatizo yanakuwa ni fursa kwako. Kwa sababu kila tatizo kwa mtu aliyekuwa kiroho ni fursa ya kutengeneza maksi kwenye madhabahu ya Mungu, kutengeneza credit. Kwa sababu hatupati taji bahari ikiwa shwari, tunapata taji bahari ikiwa imechafuka, katika mission uliopewa, katika kazi uliopewa. Kwa hiyo unaona sasa, kwa sababu watu wengi wamejeruhika, watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wameharibikiwa vitu vingi, kinachotokea mioyo yao inaanza kuchagua aina ya mahubiri na mafundisho yanayoendana na shida zao. Kwa hiyo mahubiri mengi wanapenda ni yale ya kuwatia moyo, na kuwatia moyo kwamba Mungu ni mwaminifu, atakusaidia tu. Sio mbaya, na mimi nakiri kwamba Mungu ni mwaminifu. Mwamini Mungu, jipe moyo, unaowaona hautawaona tena. Makofi mengi, wanaenda mpaka sadaka. Kwa nini? Kwa sababu amepewa matumaini kwamba wale wa Misri, zile nguvu za giza, madhabahu za ukoo hazitaniona tena. Kwa mtumishi ametoa neno la kinabii kwangu, kwa hiyo Mungu amenisaidia. Kwa hiyo hicho ndicho nakipenda. Mafundisho ya kuambia tutashughulikia madhabahu za ukoo ili kutoa kwenye umaskini, tunataka sana. Namna kushughulikia ardhi, namna kushughulikia wakuu wa anga waliokamata hatima yako, waliosema maneno mabaya kwenye malango, whatever wanaweza kutumia, ndio tunayotaka kwa sababu tumekwama. Sasa sikilize, kama watumishi wote tutaelekeza nguvu kwa ajili ya kutatua matokeo Yaliyotokea, na hatuwekezi kwenye kutengeneza misingi ili kuzima matokeo. Kwa sababu mahubiri, kwa sababu pia watumishi wanaangalia upepo, eneo lipi linalipa. Hivi unajua ni vigumu sana, fuatilia sasa. Ni vigumu sana, ni rahisi kumwambia mtu toa sadaka ili ukombolewe kwenye madhabahu za ukoo. Jiandaa sadaka yako ilipua ili utoke kwenye madeni hayo, kuna roho za mapepo ili zikuachie. Mtu ataleta mpaka milioni 5, milioni 6, milioni 10 mpaka milioni 30. Lakini mwambie toa sadaka yako ili Mungu akupe ufahamu, ukue katika kumjua yeye, ukue katika ufahamu, mwelewe. Wote mizizi ndani yako, weka mizizi, uwe na kina kikubwa. Anakushangaa tu, anakuangalia na hawezi kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana mioyo ya Wakristo wengi wanatoa sadaka kama anafanya biashara, kwamba nisipopata sitoi, kwa lazima nione kitu ambacho kinanipa msaada kwenye hitaji, ndio natoa sadaka. Ndio kanisa tunalo. Na mimi sipo hapa kwa ajili ya kuwalaumu na kutafakarisha, ujitafakari then ufanye maamuzi. Na siko hapa kwa ajili ya kukuhukumu, maana tumezuiliwa kuhukumu watu, lakini utafakari. Kwa ukianza kuambia watu, kuwafundisha kukua, lazima kanisa, na sikilize, msinitafsiri vibaya kwamba watumishi na wahubiri mahubiri mafundisho ni wabaya, kwa sababu lazima kanisa pia litiwe moyo, maana sasa lishapoteza dira, lazima litiwe moyo ili kulinda kondoo ndani ya zizi wasitoke nje. Lakini msisitizo usiwe zaidi tu huku, lazima wafundishwe, kwa sababu hiyo hali ya kukata tamaa imesababisha kitu fulani nyuma. Hawa watu hawana misingi, hawana neno, hawajajua kweli, kweli haijawaweka huru, wako gizani, hawaelewi chochote. Kwa hiyo lazima turudi kwenye misingi. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Atafanya nini mwenye haki? Misingi ikiharibika, huna backup ya andiko, huna platform, huna msingi ya neno, huna misingi ya kujua kweli ya Mungu. Hata mimi nahubiri ya mafundisho kwa sasa sina namna, kwa sababu pia uwatie moyo watu kwamba muamini Mungu, taombea watu tatia moyo, tawapa mafundisho, kuwasimamia mara kwa mara ili aanze kusimama tena kwenye wokovu. Lakini baada hapo naambiaga watumishi mara nyingi, na Mungu ananipa neema kukutana na watumishi kadhaa kama taifa hili. Naambiaga watu, Mungu amekupa neema katika kipawa ulicho nacho. Watu wanakuja kwa sababu ya matendo ya miujiza, kuwafungua watu. Najua kwenye serikali ya mbinguni kuna idara, kuna wizara ya afya kwa ajili ya kuponya watu, ipo, inaponya watu. Ukishawaponya, ukishawafungua, usitengeneze mazingira wale watu wawe watumwa wako. Baada ya kuwaponya, waeleze warudi kwenye misingi, warudi kwenye neno, warudi wafanyiwe Bible study, warudi kwenye misingi. Wasikufanye wewe kama mganga wa kienyeji, kama tegemezi kwao. Na hii ndio inafanya watumishi leo wanaabudiwa kuliko Mungu. Mungu hapewi heshima kubwa kama watumishi wanapewa heshima. Sasa ina maana msiwape heshima. Watapewa heshima ya kwao kwa neema anayopewa, lakini usimpe heshima ya Mungu mtumishi yote. Mimi Lugano ni Lugano, mtumishi Mdemi ni yeye, ni mwanadamu, sisi ni wanadamu. Tupe heshima ya kwetu ya kiutumishi, lakini heshima ya Mungu ibaki ya Mungu peke yake. Na ndio maana unatakiwa kunisikiliza, lakini hautaki kuniweka kwenye moyo wako. Mweke Yesu. Mimi sina mbingu ya kupeleka. Mimi ni kondoo kama wewe. Ni zamu tu Mungu amenisimamisha katika familia ya Mungu ametoa. Ni zamu tu amenipa nafasi ya kusimama. Lakini haina maana kwamba mimi ni bora kuliko wewe. Wote tuna haki sawa mbele za Mungu. Of course, na tumeweza kutofautiana neema na kusikilizwa kwa sababu ya bidii na juhudi na nidhamu tulionayo na maadili na nidhamu tulionayo, lakini bado haiondoi uthamani. Wote tuna uthamani sawa mbele za Mungu. Tuna haki sawa ya kusikilizwa. Haleluya. Makofi mengi sana kwa Yesu aliye hai. Nasema makofi mengi sana kwa Yesu aliye hai. Na matumaini umeelewa. Yaani ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe neema, akupe uelewa, Ulionao, katika elimu ulionayo, katika uchumi ulionao, katika neema aliyokupa Mungu hiyo hiyo ya ufahamu. Mungu akupe neema. Hizi ni nyakati za mwisho. Utendaji kazi wa giza. Kesho nitaeleza na hiyo pointi ambayo nimeiacha, kwamba kwa nini kujifunza, kwa sababu ufalme wa giza umefanya uwekezaji mkubwa sana. Kama kanisa tutakimbia shule, tutakataa kujifunza, hakuna namna yote ambayo inaweza kuleta matokeo huku duniani. Ufalme wa giza utachukua watoto wetu na hatutakuwa na sauti. Ufalme wa giza utachukua nafasi zetu za kazi, hatutakuwa na sauti ya kubisha. Ufalme wa giza utachukua uhai wetu kabla muda wetu, hatutakuwa na sauti ya kubisha. Ufalme wa giza utapanda magonjwa kwenye miili yetu, hatutakuwa na sauti ya kuongea. Kwa sababu unaongea wewe kama nani, katika ufahamu upi? Waume watachukuliwa na wake watachukuliwa wanawake kwenye ndoa, na huna sauti, utaishia kulalamika na kulia. Kulia hakukusaidii. Labda ulie katika ufahamu, ukijua kwamba kulia ni sehemu ya maombi. Nje ya hapo kulia kusiko na ufahamu, unapoteza muda. Lakini pia hauwezi ukalinda ndoa yako kusema tu kwa jina la Yesu nakemea nguvu za giza. Unahitaji ufahamu. Ufahamu. Kulinda biashara inahitaji ufahamu wa Mungu. Kulinda watoto inahitaji ufahamu wa Mungu. Kulinda neema inahitaji ufahamu wa Mungu. Kulinda upako na kipawa inahitaji neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kulinda mali zako inahitaji ufahamu wa Mungu. Hatuwezi bila kuwa na ufahamu wa Mungu. Hatuwezi, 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 hatuwezi. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Unajua nini anaposema hawana maarifa? Maana yake wamekataa kujifunza. Maana nafasi ya kujifunza ipo, lakini wamekataa. Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu tuombe, alafu baada ya hapo nitakupa matangazo mawili matatu mwishoni pale. Hebu natamani tuende mbele za Mungu. Unanitazama kwenye YouTube, unanitazama TikTok, unanitazama kwenye Facebook. Tafakari mara mbili mara tatu. Ulimwengu wa roho hakuna umbali. Ujumbe ameleta kwako na watu walioko hapa. Tafakari mara mbili mara tatu. Utaishi maisha hayo mpaka lini? Na nafasi tunayo ya mabadiliko. Ndio maana Mungu ameleta hii nafasi. Utakaa mpaka lini kuwa giza? Utaonewa mpaka lini? Utakuwa ni mtu ukipoteza mpaka lini? Nafasi tunayo ya kujifunza. Kila mtu aende mbele za Mungu. Ajenda ya kwanza, mwambie Mungu asante kwa ajili ya maarifa. Jambo la pili, omba rehema kama kuna makosa yote ambayo umekosea. Maana kukatoa vipaumbele vitu ambavyo sio vya Mungu. Lakini nne, tatu, mwambie Mungu nipe nafasi tena ya kujifunza. Sikujua, ilikuwa ni zama za ujinga, lakini leo nimeelewa. Give me a second chance, nipe nafasi ya pili ya kujifunza. Na Mungu ni mwaminifu, atakupa nafasi. Twende mbele za Bwana. Ukisikia kupiga magoti pia, magoti kukaa kaa, whatever, lakini tafuta staili ambayo itakuwa nzuri kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya ukuu wako. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda upeo, unatuwazia mema sana. Ungeweza kutuacha tupotee, tuendelee kupotea na kuangamia katika uovu, lakini umeendelea kutufunulia ufahamu, umeendelea kutufunulia akili, umeendelea kutufunulia macho yetu ya ndani kuweza kuona kama unavyotaka tuone. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Roho Mtakatifu Mwalimu Bora, tunakushukuru sana kwa ajili ya maarifa haya. Umeona hali ya kanisa ilivyo, umeona picha ya kanisa ilivyo. Mungu aliye hai, tuko mahali hapa Area C, Area 5, Roho Mtakatifu hapa Morogoro mjini. Roho Mtakatifu, ninaomba shauri lako lipate kutimia. Nguvu zako, ninajua umeona watu wa hapa na watu kwenye mtandao katika maeneo mbalimbali.
Wanaotuona. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako juu ya watu wa mahali hapa. Tazama pia kwa njia ya mtandao. Ninaomba neema yako, wape ufahamu, wape werevu, wape utulivu ndani yao, wape kiu ya mabadiliko ndani yao, wapate kumwona Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba rehema na toba. Hatukujua vipaumbele vyako, hatukujua, tumetoa vipaumbele vitu ambavyo sio katika kipaumbele cha kwanza katika imani. Roho Mtakatifu, ni kwa sababu tunaangamia, tunateswa, ni kwa sababu ni watoto wadogo, tunaonewa na nguvu za giza kwa sababu ni wachanga, hatuelewi. Maana kweli tukiijua inatuweka huru, inatuweka huru, inatupa ufahamu na kufanana na Kristo katika utimilifu wote wa sura ya Mungu na mfano wa Mungu kivitendo, kivitendo, kivitendo. Ni kweli tumezaliwa mara ya pili, tumebeba sura ya Kristo, lakini ili iwe dhahiri kivitendo, itoke kwenye maandishi na vikaratasi, iwe ingie kivitendo, inahitaji vitendo, inahitaji ufundisho, inahitaji kubadilika ndani yetu. Roho Mtakatifu tusaidie tuweze kubadilika. Ni maombi yangu juu ya mtu yote ambaye yuko hapa, tazama kwa njia ya mtandao, ni maombi yangu kwa ajili yake. Msaidie Kristo, msaidie Roho Mtakatifu, mpe neema yako apate kuelewa na maandiko, tupate kukua katika wewe, tupate kuelewa katika wewe, tupate kujua katika wewe, tupate kufahamu katika wewe, tupate kupambanua kama tufikie kimo cha Kristo katika uelewa wote, hekima yote, maarifa yote, ukamilifu wote, utimilifu wote, werevu wote, weredi wote, teknoloji na ujuzi wote. Inawezekanika, maana umesema tufikie hicho kimo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu pokea heshima. Roho Mtakatifu pokea heshima. Tusaidie kuyaishi haya ambayo umetufundisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu, mjalie mama huyu, mjalie baba huyu, anapotoka mahali hapa nguvu zako ziwe juu yake. Anapotoka hapa akatafakari kujua hii kweli, akaiweke ndani ya moyo wake, aweze kuiishi, aweze kuitenda, asiwe msikiaji tu wa neno bali mtendaji wa neno. Umemkusudia mambo makubwa katika umri huo walionao, umemkusudia mambo makubwa katika jinsia alionayo hiyo hiyo, wa kike na wa kiume. Umemkusudia mambo makubwa katika nafasi na miradi na nafasi uliompa serikalini, kwenye taasisi, kwenye miradi uliompa. Najua una mambo makubwa umekusudia, lakini hayawezi yakatokea kama ndani yake hawezi kukaa chini na kujifunza. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hiyo neema ndani ya kila mmoja mmoja, ikimsaidia na kumwezesha, ili kwa hiyo imsaidie kukulia wokovu katika jina la Yesu, amen. Makofi mengi sana kwa Yesu hai. Naomba uketi.